Wanawake ni huku chini ama ni huku chini?
Wanawake pale. Ah, si tusema pale.
Spectators ama sema swimmers.
Ah, kwa chini.
Sasa
Sasa uko sawa ustadhi?
Kabisa hiyo inatakikana kabisa.
Ah, uko sawa.
Ushaelewa?
Ushaelewa, lakini hapa takuwa wanaume waheshimiwa,
Waheshimiwa. Wanawake wanashuka kwa chini ama iko njia nyingine?
Ukapandwa na pepo, ukatafuta, ukapandwa pepo mbona?
Iko njia nyingine wanashuka kwa pale.
Wajua, hofu yangu ni mchanganyiko baina ya wanawake na wanaume.
Hii
Upande huu mheshimiwa waja hivi, wanawake watashuka kwa ngazi
sasa mimi ndo nataka muelezee kwanza aelewe, alafu kama kuchukua video tushakubaliana. Sawa? Tulivyozungumza last time tulikuwa kwenye video
na mama zetu ende hivi.
Sawa.
Wahuni ndio
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msije mkaona tutafanya utalii, bali tuko katika kusurvey, kuangalia ni namna gani tutaweza kuifanikisha event yetu itakayofanyika tarehe 25 Swimming Gala. Kwa hivyo tuko katika kuangalia maswimmers wanawake watakuwa upande gani, watoto wa kiume maswimmers watakuwa upande gani, jukwaa letu wanawake watakuwa upande gani. Ala kuli hali ni mambo mazuri ambayo kwamba tuyapanga kwenye event yetu kama hii, lakini yote hayo chairman wetu na kocha wetu watatuelezea inshallah. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam ajmain. Matarajio yetu inshallah siku ya Swimming Gala tutakuwa na wanawake watakuwa area hii ya hapa. Tutapiga video, wanawake, watoto na family watakuwa area hii ya hapa wakiangalia mashindano. Alafu pale kwenye jukwaa juu tutatengeza jukwaa pale, kutakuwa na wageni, waheshimiwa, masponsa watakuwa upande ule. Then upande ule wa kushoto kule tutaweka matent pale, kutakuwa na swimmers watafanya marshalling pale, watatoka kwa juu watashuka kwa hapa chini, watachukuliwa kwenye boti, watapelekwa ng'ambo kule. Kisha kupelekwa ng'ambo wataogelea mpaka upande wa pili huko, warudi tena huko. Wakishakumaliza hapa watapanda watarudi kwenye mahali kwao. Na swimmers wa kiume watakuwa kwa Salim Sadru kule, watafanya marshalling kule, watashuka na ngazi za hapa. Itakuwa hakuna kuingiliana, wasichana na wavulana watakuwa tofauti. Watashuka hapa pia hivyo hivyo, watachukuliwa na boti, watapelekwa kule, wataogelea mpaka wamalize hapa, watapanda na upande wa kule, wachukue zawadi zao, wapande, warudi kule kwa Salim Sadru. Na hiyo ndio itakuwa mpangilio inshallah. Na event ya kwanza inshallah tutachukua swimmers kuanzia hapa mpaka Chuda. Chuda Alishan wataanza kule, watakuja mpaka hapa wataswim. Hiyo ni kama kilomita 4-5 hivi inshallah. Wakimaliza hapa watamaliza, tutaendelea na event zile za age group, tutaendelea mpaka tutakapomaliza. Na mwisho kabisa tukishakumaliza mashindano, jukwaa litakuwa juu pale Fort Jesus barabarani, ndio kutakuwa na jukwaa pale la kuzawadia swimmers, na mwisho kutakuwa na speech za wageni wa heshima na mashehe na coaches na jamaa wote watakuwa pale. Na security inshallah itakuwa mzuri, kila mahali kutakuwa kuna security, watu hawaruhusiwi kushuka chini huko. Spectators wanawake wabakie hapa na watoto area zile za pale na area zile za kule chini, kusishuke swimmers. Wanaume spectators watakuwa upande ule wa kule. Mnazi mmoja kuja mpaka pale kwa Salim Sadru, kutakuwa na wanaume spectators kule, hawataruhusiwa kushuka chini. Kwa hivyo mtu yoyote akitaka kushuka, akikatazwa, akiambiwa abakie juu, asione vibaya, kwa sababu huo ni mpangilio. Tukikubali kila mtu ashuke chini, then event itakuwa haiendi vile tulivyotarajia. Wabillahi tawfik.
Na pia tunapenda tuwakumbusha kwamba mahali pa kuswali tumetayarisha kwenye uwanja wa mpira inshallah, na tunaona tumetembelewa na governor wa Nairobi Bwana Sakaja. Bwana Sakaja, tupe mawili matatu kuhusu event yetu ambayo kwamba tutaifanya tarehe 25. Labda utawaambia nini vijana wetu Mombasa?
Yeah.
Ndo nimeambiwa leo, nimeelezwa saizi tu. I think it's a very good event. Lazima tuwe na events kama hizi za culture na pia unajua to enjoy and to use our talents. Kwa mfano kwa sasa kule Nairobi kuna Nairobi Festival na kumejaa watu wana enjoy because vijana lazima wajue the creative economy is a serious frontier ambapo ile talanta ambayo Mungu amekupa it can feed you, you can create a career out of it. So ningependa kuja tarehe 25, wacha niangalie mipango vile iko.
Lakini pia baada ya kutukaribisha na ungependa kuja hutoai, lakini pia tunangojea mchango wako.
Atachanga, hakuna shida.
Inshallah.
Sisi ni watu wa Kanairo.
Okay, inshallah.
Kanairo.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Haya, piga picha.
Wale counterparts wako Nairobi will tell you I work very closely with all the imams, walimu nani wote, even the madrasa teachers. Kwa kitu ya kwanza nilisema ni kila msikiti ifanyike.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Piga picha.
Kabisa.
Bwana, sasa tuko la 047.
Umetoka na souvenir.
047 from 001 to
1 to 047. Kwa hivyo anaogelea 5 kilomita. Mzee Sakaja usimwone hivi.
4.7. Safi. Sasa contact ni nani?
Huyu hapa chairman.
Wewe ndio chairman. I'll send you my contribution.
0713
Narudi Nairobi kesho lakini narejea Monday.
243 270.
243
We really appreciate if you can make it.
Hussein Khalid.
Tutaitia kwa media yetu.
Open.
I hope you don't have a problem with that.
No, weka weka.
Kama
Ah, me I'm the most free guy. Sina maneno, wacha
Tumefurahi bwana.
Sisi hatuna hizo manini za please save eh. Pamoja.
Okay.
Mheshimiwa ndugu yangu nipigie round tu.
Sawa sawa.
Pole tumekuacha bwana.
No.
Sawa, karibu.